Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wako 17 kama sijakosea kwenye hesabu, lakini wanaotakiwa wapate hizo nafasi ziko tano tu, na kati ya hizo tano sheria inasema at least kwa uchache, sijui ni Kiswahili kizuri, kwamba mmoja awe mwanamke. Hivyo basi nilitaka kulisema hili liweze kueleweka kwamba kila mwanachama ambaye anayo nafasi ya kuchagua atakwenda kuchagua watu watano. Utakabidhiwa fomu mbili mkononi, moja kwa ajili ya mwenyekiti na nyingine kwa ajili ya wanachama, amini kwa ajili ya wajumbe. Hivyo basi kwa utaratibu tulivyoona inafaa, tunajua kabisa wagombea wote au watu ambao wana aspire kugombea hizo nafasi wamefanya kampeni mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti, lakini sisi kama kamati tumeona leo ni vyema mmoja baada ya mwingine atapita mbele. Tutaanza na anayegombea nafasi ya uwenyekiti, atapita mbele, atazungumza kwa dakika 5, lakini kwa nafasi za ugombea wa ujumbe watazungumza kwa dakika 2, na tutatoa nafasi ya maswali matatu kwa kila mgombea. Tunataka tutoe angalizo ili uchaguzi huu uweze kuwa huru na wa haki kama tulivyouanzisha na kama tulivyousimamia kutoka mwanzo mpaka tumefika leo. Tunasema kwamba kazi ya kusimamia upigaji wa kura na mambo yote yanayohusiana na uchaguzi wa leo ni kazi ya kamati na si vinginevyo. Hatutaruhusu mtu yoyote awaye bila ridhaa yetu kuja kutusaidia kazi hiyo. Tumejipanga sawa sawa na tutakwenda kuifanya ipasavyo. Kuna suala lingine la utaratibu. Utakapokuwa mwanachama umepiga kura yako, utatoka nje ya ukumbi huu na hutaruhusiwa kurudi tena humu ukumbini. Najua hii ina maana kubwa sana kwa sababu tuna kahistoria ambacho sitaki kukisemea, sina data, ni kwamba kuna watu waga wanavuruga uchaguzi, wanarudi rudi tena wanakuja kutuvurugia kura, kwa sababu tunayo akidi ya mwisho ya idadi ya watu waliokuwepo. Hivyo kura zitakapopigwa, wakati tunazihesabu hizi kura, tunataka zitali na akidi tuliyoichukua kwa mara ya mwisho. Na kwa sababu nishazungumzia swala la akidi, naomba nilimalize tu kabisa kwamba tumefunga na idadi ya wapiga kura, noti naona ni muhimu sana, 1720 tu. Kuna coupon ambazo zimegawiwa kwamba naamini kila aliyemo kwenye ukumbi huu anayo hiyo coupon. Nazo hizo coupon ndio tiketi yako ya kukabidhiwa zile ballot papers, karatasi za kupigia kura, kwamba unavyoionyesha hiyo ndipo utapewa karatasi. Wakati umepiga kura yako kutakuwa na sehemu maalum ambayo kuponi hizo tutaziweka na wewe tutakuruhusu upige kura yako.